Majina naitwa Margaret Elia Mwafuliwa, ni mchezaji wa Azimio na ni captain wa timu ya Azimio ya Rede. Mashindano ni mazuri, mashindano mazuri sana. Tumeanza kucheza kwenye hatua za makundi, tumetoana mpaka tukafika fainali. Timu ya Azimio inafanya mazoezi mara kwa mara, ni kila siku lazima tufanye mazoezi, sio hapa tu. Ni kila siku lazima tufanye mazoezi, sio hapa tu. Mashindano nimeona ni mazuri sana na waalika wanawake wengine, wa mama, kwa sababu mchezo huu hauchagui mtoto, yani ni mtu yoyote anacheza, wala hauchagui jinsia, ni mtu yoyote anacheza kama michezo mingine tu. Sisi tunamshukuru diwani wetu wa kata ya Mabibo. Tulikuwa tunaomba huu usiwe ni mwisho tu, uwe ni mwendelezo wa kufanya hiki kitu kwa mara kwa mara. Azidi kutuhamasisha sisi vijana, kwa sababu muda ambao tuko hapa sasa hivi kuna wengine wangekuwa wako kwenye vijio wanavuta bangi, wanafanya vitu vya ajabu, lakini sasa hivi wote tuko hapa tunafanya kitu ambacho kinatujengea mwili wetu.
Kwa majina naitwa Happiness John na ndo kapteni wa timu ya kutoka Kanuni. Kwa huu mchezo tuliocheza leo ni kweli mchezo mzuri, ulienda vizuri. Yaani tunashukuru tumeanza kwa usalama na tumemaliza kwa usalama, japo wenzetu wametuzidi kwa bao 2-1, lakini wenzetu hawa hawa wametuzidi kwa sababu wamenunua mamluki kama watatu. Laiti ingekuwa si mamluki basi tungewapiga mapema, kwa sababu wanatujua jinsi gani Kanuni tulivyokuwa wazuri na tushawapigaga sana tu. Kwa hiyo kwa hilo halina shida, naweza nikasema kwamba mchezo ulienda vizuri, ila tunawapa hongera yao kwa kuwa wametuzidi kwa goli 2-1. Na pia naomba kuwasihi wenzetu vijana waliokuwa majumbani, tunaomba waje washiriki huu mchezo wa rede. Huu mchezo ni mzuri, wanacheza michezo, wanasema michezo ni afya, yani waje tucheze kwa kweli. Yani huu mchezo ni mzuri, hauna purukushani, hauna ekaeka, yani hivyo. Kwa hiyo naambia vijana wenzetu waliokuwa majumbani waje tucheze huu mchezo wa rede.
Kwa majina naitwa Miraji Mohamed Simba, kikosi changu ni cha Kanuni FC. Changamoto la kwanza, vijana nimeona leo wameshusha usamani wao wa kuwa katika mchezo, yani wakiwa wanafikiria mchezo wanafikiria vitu vingine badala ya kufikiria mchezo. Na kitu chengine wanahofu katika fainali hizi. Mara nyingi waga tunachukua na tunashinda. Sijajua leo walikuwa na mambo gani mengi wakashindwa kuchukua kombe hili. Mashindano haya ni mwanzo lakini ndio endelevu. Na mshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuandaa bonanza hili ambalo katika kata zetu 14 ndo kata ambayo ya kwanza imefanya bonanza na limependeza na limeshaini.
Kwa majina naitwa Sekirito Karia, ni meneja mauzo wa Tigo mkoa wa Ubungo.
Wote wa timu mbalimbali tunaomba muwepo katika jukwaa lile la DJ pale.
Leo tuko katika viwanja hivi vya Loyola Secondary School kwa ajili ya bonanza maalum.
Makocha wote tunaomba muwepo pale pamoja na makapteni, tunaomba mjongee pale katika turubai ambalo kuna DJ wa muziki wetu, ili kusudi mkajiweke sawa na muweze kupata ratiba kadri inavyoenda.
Sisi kama kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania tunatambua umuhimu wa michezo kwa jamii, na kwa kutambua hilo basi tumeona ni vyema tukashiriki pamoja na wananchi wa Mabibo kwa ajili ya kuhakikisha michezo inaendelea kutawala.
Hilo ni zoezi la haraka haraka sana, lakini wakati huo tunaomba wadau mbalimbali ambao mlikuwa mmechelewa mahala hapa, karibuni muweze kutoa salamu mbalimbali kwa ajili ya vitu vinavyoendelea katika mashirika mbalimbali yaliyoko hapa.
Lakini kubwa zaidi tunatambua kwamba michezo ni afya, na tunatambua michezo ina sehemu kubwa sana katika afya ya akili. So tunaunga mkono jitihada zinazochukuliwa na serikali ya Mabibo kwa kuhakikisha kwamba michezo inaendelea.
Karibuni watu wa Texas, mlichelewa, karibuni mseme chochote muweze kuweka salamu.
Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao katika michezo mbalimbali ambayo itakuwa ikiendelea baadaye. Lakini pia kama kampuni ya mawasiliano hatujaja hivi hivi mikono mitupu, tumekuja na huduma mbalimbali katika eneo hili kwa kuwa tunatambua tuna wateja wengi wanaotumia mtandao wetu wa Tigo, hasa Tigo 4G kwa mawasiliano na matumizi ya internet.
Asante, karibu sana kijana wangu Kabambe, twende utoe salamu zako.
Tuko pale katika banda letu, tunahudumia wateja wote kwa kuhakikisha kwamba tunarasimisha laini zao, tunawasajili wale wateja wapya kwa kutumia vitambulisho vya NIDA, lakini pia kwa huduma za Tigo Pesa kuweka na kutoa zinapatikana pale.
Mabibo yetu. Nashukuru sana kwa nafasi ambayo nimepewa hapa. Mimi kwa jina naitwa William John, ni mkurugenzi wa Texas Car Wash.
Lakini zaidi ya yote tuna vifaa vya internet bora kabisa kwa ajili ya matumizi ya watu binafsi, makampuni kwa maana ya ofisi na vitu kama hivyo.
Kwa kitu ambacho kimefanyika hapa ni kitu kizuri sana ambacho kinatuunganisha, na tungeomba zaidi matukio kama haya yaweze kuandaliwa mengi zaidi kadri ambavyo inawezekana na wale ambao wameandaa.
Tunafurahi sana kushiriki katika tamasha hili la michezo na tunatarajia pia kupata mwaliko zaidi sehemu mbalimbali, na sisi kama Tigo tutaendelea kutoa ushirikiano wa katika kuhakikisha michezo inasonga mbele.
Lakini pia sisi kwa majina naitwa William John, ni mkurugenzi wa Texas Car Wash ambayo iko Mabibo mwisho, karibu na Ibungu au karibu na Lelini. Kwa kweli leo nimefurahi sana kushiriki katika tukio hili la bonanza ambalo wameliandaa Mheshimiwa Diwani. Tumpongeze sana kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu ni kitu kizuri sana ambacho kimeweza kutuunganisha na kutufanya tujuane, tukutane na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kata ya Mabibo. Lakini pia imeweza kuleta fursa kwa vijana Kwa maana ya watu ambao wamekuwa kwenye michezo na mbalimbali kama ambavyo tumeweza kuona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini pia mimi kama mkurugenzi wa Texas Car Wash nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii, na nipende kuwakaribisha sana kwenye huduma zetu ambazo tunazitoa. Na huduma zetu ni tunaosha magari, mazulia, pikipiki, vyombo vya moto kwa ujumla. Lakini pia tunafanya service za magari kwa maana kumwaga oili na service ndogo ndogo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili tuweze kuwahudumia, na kauli mbiu yetu kwanza ni usafi kwanza. Bila usafi kwa jambo lolote ile haliwezi kwenda vizuri. Na kama ambavyo mmeweza kuona tumekuwa tukiwasisitiza sana watu tuanze usafi alafu mambo mengine yafanye.